Wewe wacha wewe.
Kaĩ gwathũkire atĩa thikũ ici?
Hakuna siasa.
Cuma. Ona maũndũ marĩa mathũka. Ndona rĩrĩa nĩ ũguo rĩu athuri reke mathiĩ rĩu. Nĩ ũguo, nĩ ũguo. Nĩ ũguo rĩu mathiĩ.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuvamiwa upande wa Kiambu kwenye mazishi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua huenda amevamiwa zaidi na kikundi ambacho kinasemekana kilikuwa kimetumwa na Rais Ruto, ambapo polisi wale walionekana kuweza kumvamia ama kuvamia kikao ambacho Rigathi Gachagua alikuwa ameweza kuhudhuria. Kumbuka ilikuwa ni mazishi ya mmoja wa wanamidia ambaye alikuwa anaenda kuzikwa leo, na basi Rigathi Gachagua akajifikisha, ila kikosi kikaonekana kuweza kumuinda sana Rigathi Gachagua, ambapo wengi wameonekana kuweza kupinga zaidi kisa kile kilichoweza kutokea upande wa Rigathi Gachagua. Watu walionekana kutimia, ila Rigathi Gachagua basi alikimbia mafichoni na baadaye kuweza kuponea kisa kile ambacho kilikuwa kimetengwa kumnata yeye, ambapo aliweza kuponea zaidi, ambapo hali ilikuwa ya mshike mshike, na hapo ndipo Rigathi Gachagua basi ameweza kuonekana kuweza kuponea kisa kile, ambapo kimewaacha watu mdomo wazi, watu wakiweza kuulizana nini haswa kimeweza kutokea, na ni nani wale wameweza kutumana Rigathi Gachagua aweze kukamatwa. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi, ambapo Rigathi Gachagua yuko kwenye siasa na baadaye basi anaonekana kuweza kuwindwa zaidi na zaidi na serikali ambayo ni ya Rais Ruto. Hali ilikuwa namna hii upande ule.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie.
Ngai. Nĩkĩ kĩũru na andũ rĩu?
Jehova. Oi atama.
Jesus. Ngai. Andũ mahana atĩa ma?
Nĩkĩ
Ngai. Rĩu nĩkĩ maroria?
Nĩkĩ maroria andũ ĩ? Ngai aromona.
Jesus.
Ngai aro ũrĩa wothe wahutirie ngari ĩno Ngai amone. Maroria ngari ciene kĩ? Ah, Ngai. Tarĩu matigĩra bamĩrĩ ĩno ĩna thĩna. Ũmenye matigĩra bamĩrĩ ĩno thĩna.
Jesus. Ngai. What? Rĩu nĩkĩ meka ma? Ngai.
Rigathi basi alionekana kuweza kupotea zaidi na kuweza kukimbia, ambapo aliponea chupuchupu, ambapo alikuwa na wengineo Karungo wa Thang'wa, ambapo inasemekana Rigathi Gachagua basi ako mkononi mwema, ako pahali pema zaidi na zaidi. Ni kisa ambacho kimeweza kuwastua zaidi haswa sasa Rigathi Gachagua, ambapo juzi pia alikuwa upande wa Embu, ambapo anaonekana kuweza kutafutwa zaidi na Rais Ruto ambaye wanapingana zaidi na zaidi. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi huku wananchi Rigathi Gachagua, ukikumbuka pia upande wa Embu basi aliweza kuzuia kutoongea upande wa.